Jehovah is your name.
Yesu akazungumza na wanafunzi wake akawaambia, hey, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Ni maneno ya Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Ina maana anawataka wale mitume, analitaka kanisa, anawataka wale mitume. Wale mitume walikuwa wanawakilisha kanisa, kwa hiyo analitaka kanisa angalau ukeshe pamoja naye saa moja. Yaani zile prayer ambazo ni prayer ya kina. Je, alikuwa pale, Biblia inasema alifanya sala akatoka jasho kama matone ya damu. Tunafanya hili jambo. Jeff katuambia vizuri kabisa. Yesu alitangulia kusema katika Mathayo hiyo 6:34, akasema kila siku ina maovu yake. Akasema hamkukesha hata saa moja. Kila siku ina maovu yake, alafu ukesha. Ukatuambia vizuri sana. Unapoacha kufanya prayer, shetani kuna maovu anapanda kwa sababu kila siku ina maovu yake. Mathayo 6:34, mstari wa mwisho wa sura 6 Mathayo anasema yatosha siku kwa maovu yake. Kila siku ina maovu. Kila siku ina maovu, kila siku kuna maovu, kila siku. Kwa hiyo unapoacha kufanya sala leo kuna maovu. Kwa sababu kila siku ina maovu yake, na aliyesema ni Yesu. Kila siku ina maovu, na aliyesema ni Yesu. Na hiyo alitangulia kusema kabla hajasema hamkukesha nami hata saa moja. Sasa Mathayo 6:34 ndio anasema kila siku ina maovu. Mathayo 6:34. Alafu Mathayo 26:40 ndio anasema hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Mstari wa mwisho wa Mathayo 6 ndio anasema kila siku ina maovu yake. Mathayo 6 mstari wa mwisho 34. Mathayo 26:40 anasema hamjakesha nami hata saa moja. Kwa ile saa moja unapofanya prayer unakuwa unaondoa maovu. Unaondoa maovu, unaondoa maovu. Unaondoa maovu. Unakuwa unashughulika na Farao. Shughulika na Farao, unaondoa alichopanga, unaondoa. Kila unapofanya sala kila siku. Kwa hiyo tumeambiwa unapoacha kufanya sala siku fulani, ina maana maovu ya siku hiyo yamekaa. Ukianza siku mbili maovu yamekaa. Na kuja kutoa, kama unatoa peke yako, unajumlisha zile siku zote, alafu kila siku unaipa saa moja. Ndio maana inakuia magumu. Ndio maana panakuja umuhimu wa kanisa. Ndio maana panakuja umuhimu wa kanisa. Unapokuja kanisani kunakuwa na neema fulani. Kunakuwa na neema. Kuna neema sasa ya kipekee ambayo inaweza ikashughulika na yale mambo ya siku nyingi. Unakuja kanisani kunakuwa na neema za kipekee ambayo inaweza ikashughulika na mambo ya siku nyingi. Au mke na mume, kila mmoja huyu hajafanya sala siku nyingi, hajafanya sala siku nyingi. Wanapokuwa wameingia kwenye ndoa, wamekuwa wawili. Biblia inasema mmoja atafukuza 1,000, wawili wanafukuza 10,000. Kuna neema fulani. Kwa maana watu wakiwa wawili wanaweza kushughulikia matatizo mengi. Huyu asipofanya sala, huyu anafanya sala. Ni mwili mmoja, wanakuwa wana cover up. Nikipiga prayer, mke wangu asipopiga prayer, tayari amelindwa. Maovu ya siku nimeyashughulikia kwa sababu mwili mmoja. Watoto, familia. Kwa mfano kama mume na mke na vijana, mfano na vijana kama Jerry, Kenny, Bright, Joy, wote tunafanya prayer. Wote tunafanya sala. Si kama familia, tuna faida kubwa. Unaweza ukafanya sala mpaka za kesho kutwa. Amen. Unafanya sala mpaka za siku 5 zijazo. Hello? Wewe umoja una power. Umoja una power. Kuna watu wengi hapa matatizo yenu yanaondoka kwa sababu uko kanisani. Matatizo ya miaka iliyopita. Kwa sababu kuna neema, kuna nguvu ya ajabu, peke yako huwezi. Kwa unapokuwa unafanya sala kila siku unaondoa shida. Lakini kuna faida nyingine. Walikuwa wanapewa maelekezo. Walikuwa wanapewa maelekezo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Kimbia mahali pale, very important. Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza, nataka usome mwenyewe uone kilichopo pale. Ufunuo 4:1 uko pale. Sasa hii ni faida ambayo utaikosa endapo haufanyi sala. Sasa ile ya kwanza tunaweza tukakusaidia saidia, unaona unapokuja kanisani tukakusaidia saidia. Na ile ya kwanza ile maovu tunaweza kuyaondoa ondoa. Wengine wanafanya prayer, wewe hufanyi prayer, mimi nafanya prayer masaa mawili matatu, wewe hufanyi prayer. Wengine waombaji wafanya sala ndani ya kanisa, unaweza kufanya sala alafu kwa sababu uko kanisani ukakuta yale maovu tunashuka nayo kwa kiwango fulani, shuka nayo kwa kiwango fulani. Lakini hii saa hii inakuja hii ya pili, hii faida unaikosa. Hii unaikosa. Hii waga ni ya kichoyo, kila mtu kivyake. Ukifanya sala ni muhimu sana. Ufunuo sura 4 mstari wa kwanza, unaona pale mahali hapo? Unaona mahali hapo? Twende pamoja. Ehe. Kufunguka, ehe. Ehe. Nikasema panda hata huku. Anaambiwa soma basi kwa sauti na rekodi. Wengine wangekuwa na microphone wangenisaidia pia. Use the microphone. Panda hata huku haraka. Nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi. Anaambiwa panda huku, panda huku. Prayer sio mteremko. Prayer ni kwenda mlimani kama mlima. Prayer unapanda ni mlima. Anaambiwa panda huku, come up thither. Come up, climb up. Panda mlima huku, anaambiwa Yohana. Anaambiwa panda, njoo juu. Prayer sio mchezo. Prayer mwanzoni ni kasheshe. Mwanzoni ni kasheshe, kwamba ni kupanda mlima, sio kuteremka, ni kupanda, lazima upande. Anasema ukipanda nitakuonyesha. Kwa wanaopanda ndio waga wanaonyeshwa. Sasa fikiria kama upande. Ama nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwapo. Ya kuna mambo ambayo yanapaswa kuwapo, hayajakuwepo yanapaswa kuwapo. Bado hayapo yanapaswa kuwapo. Nataka kukuonyesha. Nataka kukuonyesha namna ambapo shetani anakutegea mitego uweze kutoroka. Nataka kukuonyesha wewe unapaswa kuwa kiwango gani. Nataka kukuonyesha unatakiwa kufanya namna gani uende yakatokee haya. Anasema njia zangu sio njia zenu, mawazo yangu sio mawazo yangu. Zinaitwa highways of God, njia za Mungu, njia za Mungu. So kama panda huku huku juu. Musa akaambiwa njoo mlimani, sizungumze nawe chini, njoo mlimani Musa. Akapanda mlimani kule. Aliposhuka akashuka na ng'aa. Mpaka hawakuwa tayari kumwangalia uso wake. Control. Hawakuwa tayari kuangalia uso wake anapong'aa. Panda huku juu, nitakuonyesha. Musa akapanda juu kule, akapewa maelekezo ya hema ya kukutania inapaswa kuwaje, akapewa maelekezo ya hekalu inapaswa kuwaje juu, anapewa maelekezo ya shughuli zake zitakuwa namna gani, kazi anayoifanya iwe namna gani, biashara anayoifanya iwe namna gani. Njoo huku nikuonyeshe mama ambaye bado hajakuwepo, nikuonyeshe. Mstari wa pili anasemaje? Maneno ya kwanza kabisa. Na mara nalikuwa katika roho. Wanaoingia rohoni ni watu wanaopanda. Wanaoingia, mtu unapokuwa unapiga prayer unashtukia umepotelea rohoni. Ndio maana watu wengi wako kimwili kwa sababu hawajiengage katika sala. Wako kimwili zaidi. Na mara nalikuwa katika roho. Unapanda mara unajikuta uko rohoni. Unapokuwa rohoni, naomba uende sura ya kwanza mstari wa 10. Unapokuwa rohoni. Sura ya kwanza mstari wa 10, tuko hapo. Sura ya kwanza mstari wa 10, hapa kwa Ufunuo, tuko hapo. Sura ya kwanza mstari wa 10, tuko hapo. Twende pamoja kwa sauti kubwa.
Nalikuwa katika roho siku ya kwanza.
Rudia tena, nalikuwa
Nalikuwa katika roho siku ya kwanza. Nikasikia sauti kuu.
Wanaosikiaga ni watu walio katika roho. Kwa sababu Mungu ni roho na yuko kwenye realm ya kiroho. Ni rahisi sana. Ni rahisi mno. Sasa nami nikasikia, unataka kusikia kuhusu wewe. Kusikia kuhusu huyo Utakaa usikie Jacqueline kuhusu yule mtoto mpaka umekuwa roho. Na kuna vitu vya msingi kuhusu yule mtoto iko pale. Na Mungu anakusubiri uende ili ukasikie. Iko mipangilio kuhusu maisha yako. Ufanye nini? Sasa angalia kama hufanyi sala, ile ya kwanza ya kudili na maovu tunaweza tukakusaidia. Hii ya pili hii ni individualistic. Hii ni selfish. Hii ni kichoyiki. Hii ni kibinafsi. Anaamua yeye mwenyewe panda huku. Ama anapokubali kupanda huku, anaingia rohoni. Hapo nalikuwa rohoni katika siku ya Bwana, nami nikasikia. Unaanza kupewa instructions kuhusu kazi yako. Sasa fikiria unakosa mambo mangapi unapokataa kufanya sala. Hiki ninachokizungumza hapa nilikisikia niko kwenye sala. Huu ujumbe niliusikia niko kwenye sala. Message niliyohubiri Jumapili na nitakuwa hubiri ibada ya pili nilisikia nikiwa kwenye mlima wa maombi, nikiwa kwenye sala. Maelekezo namna hii, unaona tumebadilisha kukaa namna hii, niliona nikiwa kwenye sala. Musa alionyeshwa alipokwenda mlimani. Usifanye vitu tu imradi kufanya. Usifanye vitu unavyofanya, no. Hii setup niliiona. Na watu wengi huwezi kujua kwa nini nimeweka, niliona. Na ina maana. Na unielezi kitu, ni babaishi kitu kwa sababu nikisikia nikaona mimi nafanya kama nilivyoona na kusikia. Si ni kazi yangu. Kwa lazima nimsikie. Asifanye ndivyo, kwa nini sikufanya mwezi wa kwanza? Kwa nini leo? Kwa nini nakaa pale? Huwezi kujua. Labda ukiingia rohoni kidogo wewe ujaribu kunasa mawimbi yangu wewe na ukome kuwa unanifuatilia. Wewe Grace. Ukome kuwa unanifuatilia fuatilia. Uende kwenye anga zako, sio unanifuatilia anga zangu. Sijasema usipande mlimani, upande mlimani kwa anga zako, sio anga za kufuatiliana. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Am I talking lies? Use the mic. Am I talking lies? Nasema uongo. Wewe unachungulia chunguliaga mambo yangu sana. Ah, pastor, nafikiria hivi, Grace nyamaza. Wewe unafuatilia issue zangu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kazi yako, hiyo biashara yako, unatakiwa usikie, na hautasikia mpaka umekuwa rohoni, na hautakuwa rohoni mpaka umepanda, umeanza kuweka gear prayer. Unakutana na mtu anakuambia pastor, sijui sasa cha kufanya. Kaa hivyo hivyo, usijue cha kufanya mpaka unaondoka duniani. Unamtisha nani? Shida za nani? Anayeteseka ni nani? Kwa lazima ufuate maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba shetani anapigwa, anakaa chini, pamoja na kwamba Farao anatamkiwa maneno naye anasalenda, lakini kufuata maelekezo kwako mwenyewe kutakusaidia wewe kama wewe kuweza kwenda kiwango kingine cha maisha yako binafsi. Tumeelewana? Tumeelewana? Simama mahali ulipo. Fanya prayer. Ah, pastor, nimewafuatilia wiki hii, wiki nimewafuatilia. Pastor, narudi nyumbani nimechoka. Unaporudi nyumbani umechoka, mbona unakaa unakula? Si umechoka uache kula, ulale tu bila kula. Na pia Kama umechoka, kwa nini ulale? Si umechoka, kwa nini unalala sasa? Hivi ukianza kulala namna hii kitandani, ukahisi kama nyoka anakutembelea kwenye paja, utaendelea kulala? Hata kama umechoka namna gani? Sema utalala? Bila ukianza kulala namna hii, ukasikia kama manyunyu ya maji yamekurukia kwenye macho, utaendelea kulala? Kwa nini? Ujui yale maji yametokea wapi, si ndio? Huenda kobra ameingia ndani, sio? Katema chwa, sio? Kwa lazima utajaribu kuinuka. Ile unajaribu tena kujizebeza, unajipoteza, umechoka, si mwili umechoka. Unaenda kulala tena, unasikia tena chwa maji. Utalala? Si ulikuwa umechoka, kwa nini usilale? Tusaidiane, si ulale, si ulikuwa umechoka? Si ulale. Kwa nini ulale? Nimetoka kazini nimechoka pastor, ngoja nilale. Ile unaanza kulala tu, unasikia katoto kule, baba, utalala. Nini kinachokuamsha? Si ulikuwa umechoka? Nyama si zimechoka? Mbona unaamka kukimbia kwenda kwenye chumba cha watoto? Alo, tusaidiane basi. Kwa nini? Ni nini kinakufanya uamke pale? Si mwili ulikuwa umechoka, ulikuwa huwezi kufanya prayer, ulikuwa hauna nguvu. Nini kinakufanya uinuke ukimbie kwenda kumwona mtoto? Hofu. Kwa hiyo hofu ni nzuri kuliko imani. Kwa hiyo twende tukamuombe Mungu atupe hofu, asitupe imani. Tufanye hivyo saizi? Tumuombe Mungu hofu? Kwa ni mapuuza tu. Haujui maana ya maombi, haujui maana ya sala, haujui umuhimu wa sala. Ndio maana unachukua kiwepesi. Ndio maana unachukua kiwepesi wepesi. Hivi kweli katika masaa 24 ukitoa saa moja inakuwa shida? Kweli? Kweli katika masaa 24 ukatoa saa moja tu. Saa moja tu ya kukaa, ukaa na Mungu peke yako. Nimeshasema mara nyingi. Sio wewe pastor, tunasali nyumba nzima na watoto. Watoto wanasali nao dakika 20 tu. Wao hawawezi, ni dakika 20 waache wakalale. Wewe mwenyewe, hiyo ni kuwafundisha na kuwapa mazoezi. Wewe mwenyewe una muda wa kukaa na Mungu wako namna hii? Umeanza kulala pastor, nimechoka. Leo nimechoka pastor, siwezi kabisa. Unaanza kulala, unapigwa simu. Simu inaita mara mbili mara tatu. Unapokea, bana, duka lako linavunjwa huku. Unalala. Duka linavunjwa, unalala. Usingizi umeenda wapi? Ulikuwa umechoka. Kwa hiyo ni mapuuza, sio eh? Kwa kama tunataka kuinuliwa, tuache mapuuza na swala la sala. Unapokuwa unafanya sala, utamuona wale ambao hamjaoa na kuolewa, utamuona mume wako, mke wako huko. Niliwaambiaga nilipopata mke. Huko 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 ndo nakutana huko. Sala. Utumishi una namna yake, lakini sala. Huko peke yako umepiga kijiwe na Mungu wako huko, unakutana na mambo mengi. Fikiria kutokana na uzembe wako katika sala, kila siku ufanye sala angalau kwa saa moja, umepoteza fursa ngapi za kumsikia? Yale ambayo alisikia tarehe 1 mwezi wa kwanza kuyasikia, ambayo ungeliyaona kuyaona. Alafu unaendelea kulalamika pastor akuombee tu. Haifanyiki kazi hivyo. Kuna nafasi ya maombi ya pastor, kuna nafasi ya wewe mwenyewe Mungu anakutaka. Amina. Sasa tutamshukuru Mungu katika jina la Yesu. Father, we thank you for today. We thank you for this great service. Asante Bwana kwa neno ambalo umesema nasi asubuhi ya leo. Asante kwa kutubariki kwa namna ya kipekee, hata kutukumbusha wajibu wetu, kukukaribia na kuwa pamoja nawe. Bwana ni baraka kubwa kwetu. Father, we thank you.